We began in a nice way. Tukisema saa 2 tuko hapa na ikawa saa 2 tuko hapa. Amen. Hallelujah.
Amen.
Ila katika yote, timu yetu ya mwaka ni kwamba tunayajenga upya madhabahu. Haya madhabahu tunayajenga kwa sababu yalivunjika. Haya madhabahu tunayajenga kwa sababu yalikosa sadaka. Amen.
Amen.
Kwa najaribu kuangalia maandiko, kwa nini Eliya ilibidi ayajenge upya madhabahu? Na sababu ni kwamba haya madhabahu yalivunjika kwa sababu hayakuwa yanatumiwa kwa muda mrefu. Amen.
Amen.
Sababu ya pili, haya madhabahu baada ya sanamu, na katika madhabahu yale yale ya Bwana yakawekwa ama yakatolewa sadaka kwa miungu. Mungu akayakataa yale madhabahu kwa sababu Mungu hatawahi shiriki madhabahu yake na miungu. Amen.
Amen.
Katika maisha yetu, kwa nini tuyajenge madhabahu? Kwa sababu madhabahu ya Bwana yamevunjika. Tumemtenda Mungu dhambi. Tumemsahau Mungu katika maisha yetu, katika nyumba zetu. Maombi tuliacha, kutoa tukaacha. Kwa hivyo tukawa tuko tu, lakini madhabahu ya Bwana katika maisha yetu yamevunjika. Amen.
Amen.
Na tukawa tunaangalia, wacha tusome hapo mahali. Najua watu wanaweza sema pastor hata hakusoma Biblia. Natambua uwepo wa baba wa huduma hii, Apostle Onesmus Maingi yuko miongoni mwetu. Amen. Na tunasikia, mimi binafsi nasikia kuheshimika sana wakati baba yuko nyumbani. Amen.
Amen.
I feel honored. Amen.
Amen.
Kwa sababu baba anapotembelea mtoto wake, mtoto anasikia yuko salama. Karibu sana dadi. Maandiko yanasema katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, tutaanza mstari ule wa 30. Na Biblia inasema hivi. Wacha nisome hii ya Kiswahili. Biblia ya Kiswahili, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia mstari wa 30. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Poleni kwa hiyo hitilafu ya kimitambo. Biblia inasema hivi katika mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kwa vipimo viwili vya mbegu, akiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, Akasema, jazeni mapipa manne ya maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya fursa hii ambayo Bwana umetukirimia neema na kibali, ili kwamba Bwana tukajifunze kwa neno lako. Tunaomba kwamba Bwana tunapoenda kujifunza kwa neno hili, ukajitukuze katika maisha yetu, ukazungumze nasi, ukanene na mioyo yetu kwa utukufu na kwa sifa za jina lako. Wacha Bwana ukajitwalie sifa katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja wetu, nibariki nami pia napolinena neno lako. Wacha Bwana ukanipatie ufunuo na usemi utokao juu katika jina la Yesu Kristo, ili nisianene mausia yako kwa uweza wa kibinadamu wala kwa elimu ya kidunia, bali Bwana kwa uweza wa Roho Mtakatifu achilia ufunuo, na Bwana ukapake kinywa changu ili ukanitumie kama chombo. Uinuliwe na utukuzwe, kwa maana unastahili. Pokea sifa na adhama, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kanisa liseme
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa mahali hapa ambapo tumesoma panatupatia picha ya vile ambavyo Eliya aliyajenga madhabahu, na nikasema ya kwamba katika ibada hii ya kwanza nataka tuyaangalie haya mawe 12 ambayo Eliya aliyatumia, na katika haya mawe 12 ndiyo ambayo yatatusaidia na sisi, maana yale madhabahu ya Bwana, maandiko yanasema yalipokuwa yamevunjika, hata Eliya angeomba namna gani, lakini bila kuyajenga upya madhabahu Bwana asingejibu kwa moto. Lakini ilibidi ayajenge upya yale madhabahu kwa sababu yalikuwa yameharibiwa, kwa sababu yalikuwa yametolewa sadaka za watu, kwa sababu yalikuwa yametolewa sadaka kwa miungu, nao wana wa Israeli wakawa wameogopa Jezebeli, wakawa wameacha kuabudu, walikuwa wameacha ibada. Napoangalia kuanzia mstari wa 21, Biblia inazungumzia Eliya akiuliza watu, mtatangatanga njia mbili mpaka lini? Kama Jehova Mungu ndiye Mungu, tumwabudu yeye, na kama Baali ndiye Mungu, basi mfuateni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ila mwanzo wa mlango huu Eliya tunapewa historia. Eliya anamwambia Mungu alipoambiwa na Bwana, rudi kajionyeshe kwa Ahabu, akasema nimebaki peke yangu, hakuna mtu mwingine, maana ibada ilikuwa imepotea Israeli. Watu walikuwa wameogopa, manabii wa Mungu walikuwa wamefichwa chini ya mapango kwa sababu wakionekana wanauawa. Ibada ikashuka, kiroho kikateremka, kiroho, yani watu wakawa wako, lakini wale waliokoka wamejificha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na Eliya akaitana akamwambia Ahabu, nataka unikusanyie watu wote. Na watu wakakusanya.
Nilikuwa najiuliza, yani hata hakuwa Eliya alikuwa anatafutwa. Alikuwa anatafutwa auawe. Na kila mtu ambaye angeongea habari za Eliya angeuawa kama Eliya angekosekana. Lakini sasa anajitokeza kwa mfalme na anamwambia, nikusanyie watu wote. Na watu wakakusanywa. Na walipokusanywa akazungumza kwa mamlaka. Haleluya.
Amen.
Mawe 12 yaliyokosekana kanisani leo, ambayo hata tukimuita Mungu hashuki, kwa sababu ukweli ni kwamba kanisa limepoteza ile nafasi yake. Kanisa limepoteza nguvu yake. Kanisa limechukuliwa tu kama ni nyumba ya kawaida. Kanisa la leo liko tofauti na kanisa la enzi za manabii. Nabii angesimama akaongea na mfalme na akamuonya mfalme. Kina Nathan waliongea na kina Daudi, na wafalme wakararua mavazi yao, na wafalme wakajipaka majivu na wakatubu. Leo hii ni nani ataenda kuongea na Ruto amwambie mfalme, Kenya hii inalia, Kenya hii inasema tumgeukie Mungu? Ni nani? Hata mimi nikaitwa leo niende kwa rais, nikifika njiani nitakuwa nimesahau kile ambacho naenda kumwambia. Nikifika hapo tunamwambia, baba, tunakushukuru sana, nchi inaendelea vizuri, mambo yote yako sawa, hatulalamiki. Wanaolalamika ni wale ambao hawakukupigia kura, lakini sisi wafuasi wako, unaona watu wamepotea, nguvu ya kanisa imepotea. Haleluya.
Amen.
Yuko wapi leo mchungaji, askofu, mtume atakayesimama Kenya na aseme, aulize Wakenya wote, mtasimama njia mbili mpaka lini? Amueni leo kama mtamtumikia Mungu.
Amen.
Yuko wapi? Na kanisa limerudi pale katika mlango wa 5 wa Mathayo mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ifanyweje? Ikipoteza ladha haifai tena, ila itupwe njiani na ikanyagwe. Na hivyo ndivyo kanisa linavyokanyagwa kanyagwa. Haleluya.
Amen.
Ni nchi gani? Ni ufalme gani ulio challenge kanisa? Today we are being challenged. Sasa hivi documents zangu ziko hapa, za Bible school, za ordination. Kukitokea wakati wowote nitoe nionyeshane ya kwamba mimi nimehitimu. When did we start checking? Ni lini tuliweka kana kwamba ni certificates za shule? Kanisa. Isaya alienda shule ya nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Elia alienda shule ya nani? Haleluya.
Amen.
Umeona mahali maandiko yanasema kwamba na Elisha alipomaliza darasa la 8 akakosa kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu Mungu alikuwa amemuita. Uliona?
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa hawaangalii vyeti, walikuwa wanaangalia mafuta ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu.
Amen.
Lakini leo hii tuangaliwa mpaka vyeti. Kwa hivyo mimi nikiwa na pesa zangu nimekosa nimeenda college yangu ya engineering, nimekosa kazi, nimeona hapa naweza, kwa sababu naweza nikaongea, naenda Bible school. Nikitoka Bible school hata kama sina mwito, mimi nahitimu. Hapo ndipo tunaelekea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa limekosa nguvu, limekosa kusimama katika nafasi yake. Tunaongea mambo mengi, matendo ni kidogo.
Yes.
Kanisani kumebaki sarakasi, mpaka wachungaji wanafeki miujiza. Leo hii hatutafuti quality, tunatafuta quantity.
Tunatafuta wingi wa watu, hatutafuti ni wangapi katika wale watu wanaoenda mbinguni. Tunafurahia wakati watu ni wengi. Kila Jumapili kuna makanisa, kila Jumapili kuna register inaitwa. Unaona kuna ushers wamesimama wanahesabu, kama ni walimu wa shule. Wakitoka hapo wanaandika boys ni wangapi, girls ni wangapi, na total. Watu wanatafuta idadi. Wachungaji wakikutana kwa mikutano ni kuulizana, unaona washirika wangapi? Kanisa letu ndogo, washirika ni 50. Ndio, basi nimekupita. Kumbe twashindana. But the power of God is not in us. Kwa sababu madhabahu yalivunjika. Na nikakwambia ya kwamba jiwe la kwanza ambalo tutaliangalia ni maombi.
Amen.
The church stopped praying long time ago. Watu wako tu wanaanguka, yani wanaanguka wakilala, wanaamka, wanabumburuka wakiamka. Watu hawaombi tena. Asubuhi nasikia mtu, mbona hukujibu message yangu kwa WhatsApp? Sema nilipitiwa nikalala, nilichotwa na usingizi. Alikuwa online lakini kwa kuomba yuko offline. The church was no longer praying. Kanisa alikuwa linaomba. Wale waliofichwa walikuwa wanaogopa hata kuomba pale kwenye yale mapango kwa sababu ya uoga. Kwa hivyo kanisa haliombi. Tukirejesha maombi,
Mm.
nguvu za Mungu zitarudi.
Amen.
Watu hawakujua kuna watu ambao kwa kweli kabisa katika enzi zile za Eliya hawakuwa wamemjua Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa hatangazwi. Angetangazwa na nani? Na kuna watoto waliozaliwa wakawa hata hawamjui Mungu. Lakini Eliya akaamua kurejesha uwepo wa Mungu katika Israeli.
Amen.
Na leo nilikwambia kwamba maombi tunaweza tukafundisha maombi hata mwaka mzima. Lakini leo nataka tuangalie quality prayer. Maombi, I don't know how to call it in Kiswahili, but quality. We are not talking about quantity, we are talking about quality. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, na ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini ata hiyo ni Kiswahili. Tupate Biblia nyingine tuambie kitu kizuri. Atafanya nini? Atakujaza. Hai? Hapana. Let's read the English version. And when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners, to be seen by men. I tell you the truth, they have received their reward. But when you pray, go into your room, close your door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 6 pale.
Ombi la maneno 18, 28. Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Ombi linaanza mstari wa 3. Nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hiyo si maombi.
Mm-mm.
Kama ingekuwa ni drama hii, ingekuwa na yale maneno ya kwenye mabano.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Akalia sana sana. Ikawa, oh, kumbe maombi yameisha. Haya.
Mm.
Let's count. Kumbe ilikuwa nimehesabu vibaya.
Mm-hmm.
Nakusihi Bwana ukumbuke sasa, maneno mangapi? Manne.
Manne.
Jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. 18. Haya.
Mm.
18. Yale 10 nilikuwa nimeongezea na yale ya kwenye mabano.
Mm.
18.
Words.
Mstari wa 5 anasemaje? Tuende tuna mstari wa 4. Ikawa mstari wa 4 Biblia inasema, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Hayo ni maombi ya Bwana, ni majibu ya Bwana.
Amen.
Maombi ya maneno 18 yameleta uponyaji, yamemuongezea Hezekia miaka 15. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nimebakisha miaka michache niende retire. Sitataja kwa sababu za usalama, unaweza anza kunikalkuletia. Lakini haifiki 15.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini ilipokuwa imebaki 15 nilikuwa nikiambia watu nimebakisha miaka 10. Nasema hiyo ni miaka mingi, hata relax, wewe utafanya mambo tu. Naambia sija invest, wanasema sijajipanga kwa retire. Nasema uko na miaka mingi bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwalimu mmoja ana retire March.
Mm.
Hii March hii ambayo tunaanza next week. Hallelujah.
Amen.
Asha give up yeye. Mwingine ana retire mwezi wa 6. Wamesha give up wao, wanasema sasa ili gari limekatika breki na liko kwenye mteremko, sasa litaenda pale litakapokwama ni hapo. Hakuna kitu anaweza kaongezea mtu. Hezekia akaongezwa miaka 15. Leo hii wewe ujue ya kwamba miaka yako imeisha, alafu uambiwe umeongezwa miaka 15. Utafanyaje? Wengine hapo wataacha kazi wawe wahubiri. Maana anasema Mungu umeniona.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie maombi yale Elia.
Mm.
Elia didn't even pray a long prayer. Lakini nataka tu baadaye nikugusie haya maombi yanakaa namna gani. Wafalme wa kwanza tulikuwa tumeshasoma tayari.
Mm.
Wafalme wa kwanza mlango wa 18. Nataka tuangalie hilo ombi kuanzia mstari wa 30. 30 na ngapi?
Mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana, tunaanza maombi. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Maneno mangapi hayo? 43 ama 42? Kumbe nilikuwa na hesabu peke yangu. Unajua nilikuwa na hesabu na vidole na vinaisha naongezea vile vingine.
Mm. Mm.
Hallelujah. Maneno 42. Unaongea maneno mangapi kwa sekunde? Maana kuna wengine wamebarikiwa hapa. Hallelujah.
Amen.
In 1 second, how many words do you speak? Ukienda kwa interview ya secretarial, Mama Juliet hapo utatusaidia. Speed inaangaliwa na maneno yale unaweza type kwa dakika, si ndio? Ehe. Ile nzuri ni gani? 30 words per minute. Na unajua hiyo ni kuandika na kuzungumza. Ama tuanze mmoja mmoja. Mama Nicole, unaweza ongea maneno mangapi kwa dakika? Hallelujah.
Amen.
Najua kuna ile unaongea ukiomba. Kwa sababu nataka kuvuta muda. Maana pastor alisema angalau Mkristo wa kuokoka aombe kwa dakika 30. Kwa hivyo nasema Baba, ninakushukuru, dakika zisonge. Ukikasirika tena mimi nilisema, tena mimi sikuokoka niwe mjinga. Mimi niliokoka ili niende mbinguni. Mimi sitaki, hautanichukulia hivi hivi. Maneno yamefika 200 kwa dakika moja.
Kwa dakika.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ambayo hayana mguso, hayana nguvu. Kuna mama mmoja anaitwa Martha Baraka, aliimba Tanzania. Anaimba wimbo, aliimba wimbo huwa anasema jina la Yesu ni dawa kwa mataifa. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa napenda sana, anasema kuna majina mengi lakini hayawezi kuponya. Kuna majina mengi makubwa makubwa lakini hayawezi kusamehe dhambi, lakini jina la Yesu ndiyo linaweza. Kwa hivyo kuna maombi unaweza ukaomba mengi tu, lakini hata mbu asitingishike.
Amen. Mm.
Wacha shetani, mbu. Mnajua mbu?
Mm.
Mbu. Hallelujah.
Amen.
Ukaambiwa umepatikana na makosa na uambiwe lete mbu kilo 1 usamehewe. My friend, wale mbu hawana uzito.
Mm.
Hata wakasimama 10 kwa mizani, hata gramu 1 inaweza kosa kufika.
Mm.
Hawana uzito. Sasa kuna maombi ambayo hata mbu hata hashtuki.
Mm.
Saa ingine kama kuna wengine unajua, kuna wengine wameokoka mpaka anasema akiua mbu ni dhambi. Kwa hivyo akisikia mbu anamuuma anafanya anampulizia. Na mbu ukimpulizia anapeperuka. Lakini kuna maombi ambayo hata mbu hatingishiki.
Mm.
Kuna maombi hata shetani hatingishiki. Kuna maombi hayafanyi lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya maombi hayako quality. Yakobo anawaandikia wapendwa katika Yakobo 5, anasema mstari wa 13, anasema je, kuna mmoja wenu hawezi awaite wazee wa kanisa wamwombee na kwa kumpaka mafuta? Amen.
Amen.
Alafu anasema Maombi yale ya mwenye haki akiomba kwa bidii yanafaa mno. Kwa hivyo kumbe kuna maombi ya kufaa na kuna maombi yasiyofaa. Ni hivyo?
Mm.
Kama haya tunaambiwa yanafaa, inamaanisha the opposite is also true.
Mm.
The opposite is kuna maombi hayafai.
Mm.
Kama yale tulikuwa tunaomba kwa dini. Baba, sisi watumishi wako tusiofaa tumeyatenda yasiyokupasa kutenda, yaliyotupasa kutenda hatukuyatenda. Baba, kama na wengine hapa wanaomba hayo maombi. Baba, kama ni mapenzi yako ugonjwa huu nipone, basi nipone, na kama mapenzi yako ni nife, basi nichukue kwa amani. Yaani mimi mtu akifa maombi hayo asiji kumzika, si ulitaka mwenyewe?
Eh?
Hai, nitauliza uliza tu watu majirani, na marehemu alikufa vipi?
Eh, eh,
Sasa alikuwa akiomba maombi anasema Bwana nichukue kwa amani. Sema wacha aende hivyo hivyo.
eh.
Yaani tuache kazi, tuache huduma, tuache shughuli, tuje tuzike mtu ambaye hajajua ya kwamba, yani hajajua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yake. Wana wa Skewa wakaulizwa, wakaambiwa, huyo Yesu wa Nazareti huyo tunamjua. Paulo naye pia tunamjua, lakini nyinyi ni kina nani?
Huyo ni akina nani?
Biblia King James inauliza, who art thou? Nyinyi ni kina nani? Maana hatuwajui. You do not have a seal. Hauna muhuri. Muhuri ni wokovu. Hauna wokovu, wewe ni nani? And I will not be surprised leo hii makanisani kumejaa watu ambao hawajaokoka na wako tu.
Mm.
Wengine walijiunga na makanisa kwa sababu yana katiba nzuri.
Mm.
Wengine walijiunga ni kama vyama vya ushirika.
Pata support.
Tumekuwa kotu kanisani.
Mm.
Kotu. Muungano wa vyama vya ushirika. Kwa hivyo yani the body of Christ imekuwa kama kotu. Hiki ni chama cha ushirika kinaitwa Gospel Commission Fellowship. Kuna chama kingine kinaitwa Healing Homes. Kuna chama kingine kinaitwa Kenya Assemblies of God. Kuna kingine kinaitwa AIC. Kuna kingine kinaitwa PCEA, Presbyterian Church of Africa. Kuna ingine inaitwa CBM, Church Brotherhood Mission. Kuna ingine, yani kuna vitu vingi tu. Sasa hivyo vyote vimekusanyika, lakini kweli haimo ndani yao. Tuangalie maombi ya Eliya. Tulihesabu maneno, lakini tuangalie uzito wa haya maneno. Haleluya.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunaongea na ndugu mwingine, tukawa tunachambua haya maombi. Akawa anauliza Chirima, hata kama ungekuwa ni wewe Mungu, maombi kama haya huwezi kosa kujibu. Sikia, Eliya anasema hivi 37, eh? Si 37, 36. Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Amepeana utukufu wote kwa Mungu.
Amen.
Amepeana uwezo wote kwa Mungu. Yeye hakuwa anataka kuonekana. Yeye, he didn't want to feature in anywhere. He didn't want to feature in anything. Kile alitaka, he wanted to present God to the people.
Amen.
Kinyume na vile tunafanya leo wachungaji.
Mm.
Leo tunataka tuonekane sisi na tujibandike matitle makubwa makubwa, mpaka tuliacha kuitwa wachungaji, tunaitwa mtumishi, mtumishi, mighty man of God.
Mm. Mm. Mighty. Mm.
Yaani mpaka ukitembea na Bible kubwa jiconcordance, ili uonekane ya kwamba wewe ni wa kiroho sana na umepiga spiritual angle, na ukitembea pole pole, maana hutaki hata kukanyaga sisimizi, pole pole hutaki kutenda dhambi, holier than thou.
Eh. Eh.
Ukitembea, yani ukitembea, barikiwe, barikiwe. Ukiingia kanisani watu wanatetemeka. Mighty man of God has come.
Mm.
Ukisikia matangazo kwenye TV wanasemaje? Mtumishi mkubwa, mtumishi mkubwa wa Mungu Atakuwa na hudumu. Leteni vipofu, leteni. Kwa hivyo tunapeleka vipofu kwa mtumishi wa Mungu, ama tunapeleka vipofu na viwete kwa Mungu?
Mm. Napeleka kwa mtumishi.
Ile sawa ni nini?
Kwa Mungu.
But are we taking these people to God? To the mighty man of God. Mimi I would rather let people call me a man of a mighty God.
Yes.
No matter how small I may be, lakini kama nimebeba Mungu mkuu, nataka Mungu wangu aonekane. Na hilo ndilo ombi aliomba huyu Eliya.
Amen.
Akasema, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu, na ya kwamba mimi nayafanya, mimi ni mtumishi wako.
Mm.
Kwa hiyo mimi I'm not the subject. Sikia, I am not the subject. The subject is God.
Yes.
Si mnakumbuka Kiingereza?
Mm.
Ya kwamba sentensi inaanza na subject, then inakuja na the verb, alafu inakuja kwa object. Mtenda, alafu na kitendo na mtendewa.
Mtendewa. Mm.
Sasa Mungu ndiye mtenda, he is the subject. Lakini leo hii the pastor is the subject. Nilisoma documentary moja mahali inasema, yani mtu anatoa ushuhuda, nilikuwa mgonjwa nikapelekwa Redeemed, yani wakati huo nilikuwa Redeemed kidogo nikwazike, nikapelekwa Redeemed sikupona, nikapelekwa sijui wapi sikupona, nikapelekwa wapi sikupona, nikapelekwa hospitali sikupona, lakini nilipokutana na mtumishi wa Mungu
Mm. Si Yesu.
na watu hawakujua. That ministry has been losing their pastors year in year out. Hawakujua ni nini. Watumishi wa Mungu walikuwa wanakufa tu. Kumbe wamechukua utukufu wa Mungu.
Mm.
Wakati wanapomuinua yule mtu kuliko Mungu, Mungu, si unasikia Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Hawezi. Mungu hata wewe jaribu kiburi. Usikie. Tutakuzika.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Ukijaribu kiburi kushindana na Mungu, unaenda my friend.
Mm.
Lakini Eliya anamwambia Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu, na ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ya kwamba haya yote ninayafanya kwa neno lako, si kichwa changu.
Mm.
So Eliya didn't want to feature. He didn't want to be seen anywhere. He didn't want to steal the show. Tuendelee na hilo ombi. Unisikie e Bwana, na kwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa umewageuza mioyo wakurudie. Lengo lako ni nini unapoomba wewe? Lengo lako ni nini when you pray? Hallelujah.
Amen.
Wewe mchungaji unayenisikiza, lengo lako ni nini?
Mm.
Ama unasema Bwana nibariki na watu wengi ili hao wachungaji wanitambue. Ama nibariki na kanisa kubwa waninunulie gari niende kwa mikutano nikiwa na gari. Je, hilo ndilo lengo lako? Wapendwa, unapoomba unaomba unasemaje? Lengo lako ni nini? Kuna mwingine alikuja gari ikapita barabara ilikuwa na maji na matope, akatupiwa maji machafu. Kaomba ombi, Mungu nibariki na gari nilipite.
Mm.
Hallelujah. Mpaka leo hii anatembea na KMT. Kanyaga mguu twende. Route 011. Si Route 11 unaijua?
Mm.
Hiyo. KMT 011. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maombi.
Yakobo anasemaje? Si kwamba nyote hamuombi, wengine mnaomba lakini hampati. Kwa nini? Kwa sababu mnaomba vibaya.
Mm. Mm.
Mnaomba vibaya. Wapendwa, kuna watu wale wanaojaribu kuomba wanaomba vibaya. Umesimamisha mtu akupe lift amekataa, nasema Bwana huyu pate ajali huyu. Ita Waswahili waulize, watakwambia dua ya kuku haimpati mwewe. Kwa hivyo wewe unataka apate ajali maana hakukupa lift. Kwa hivyo angekupa asipate,
Mm.
afike salama, maana uko hapo. Huo ni ubinafsi na uchoyo.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Quality prayer. The prayer that Hannah prayed is not recorded. Lakini maandiko yanasema ya kwamba aliomba mpaka sauti ikapotea. So I'm assuming ya kwamba aliomba maombi marefu. Kwa hivyo sisemi ya kwamba maombi marefu si mazuri.
Mm-mm.
Hallelujah.
Amen.
Lakini inategemea unaomba vipi. Si manabii wa Baali waliomba?
Mm.
Kwani hawakuomba? Kutoka asubuhi mpaka mchana.
Mm.
Mpaka Elia anaambia hebu pazeni sauti, nataka wa Mungu wenu ameenda supermarket. Hasikii si? Hasikii maombi yenu. Ombeni sana. Labda amelala. Ai. Anawaambia huyo si ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Baali kwa sababu si Mungu, alikuwa hawezi jibu kwa moto. Ilikuwa lazima Mungu mwenyewe ajibu kwa moto.
Yes. Amen.
Unaomba maombi gani? We need to have Christians who will pray quality prayers.
Amen.
Maombi ambayo yana mwelekeo based on the word of God.
Mm.
Based haya maombi, the characteristics of a prayer of quality. Kwanza maombi yadirectiwe kwa Mungu.
Mm.
Hezekia hakung'ang'ana na Isaya. Mwambie mbona umefanya hivi? Mwambie Mungu, Yeye alisema huyu ni mtumwa na mimi I want to deal with the sender, not the sent.
Mm.
Not the messenger. I want to deal with God himself. Maandiko anasema Isaya alipotoka akageuza uso wake akaangalia ukutani. Akamwambia Mungu, I didn't speak to Elijah, to Isaiah, because Isaiah.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paka uso wako mafuta, ita jina la Bwana, omba, mlilie Mungu, usililie na watu.
Yes.
Usitafute, zinaitwa pity parties.
Mm.
Usitafute huruma huruma. Tunaye Mungu wa huruma.
Amen.
Mwambie Mungu, mimi hapa nasikia nimechoka.
Mm.
Lord, intervene.
Amen.
Njia ile Mungu ataingilia, hata wewe utashtuka.
Tashtuka.
Utashtuka. Mpaka unaweza rudi tena ukamwambia Mungu, I didn't mean it to be that way.
Eh. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ana design yake ya kunyorosha watu na kunyorosha mambo.
Mm.
Hey. Hallelujah. I am confident of this God.
Amen.
He answers prayers.
Yes. Amen.
Tutakosana na majirani, tutakosana na watu. Hallelujah.
Amen.
Mahali fulani tukawa tunasumbuana na mwalimu mmoja msumbufu. Akamwambia Mungu, yaani mpaka mimi naamka usiku. Nikauliza Mungu, yaani niamke usiku badala ya kuomba nafikiria Onyango. Haya nimemtaja. Nafikiria Onyango mimi. Yaani quality time for me to pray.
Yes.
Nafikiria mtu ambaye kazi alitafuta. Tena jambo. Yeah.
Mm.
Chana na huyu Mungu.
Amen.
Jamaa akajipata kwenye scandal. Amepewa watoto awafanyie tuition. Akaanza kumisbehave. Ripoti ikafika. Ripoti ikifika ikapatikana ya kwamba hata vyeti alivyotumia vilikuwa fake.
Ah.
Yaani alichukua certificate ya mtu kwenye faili ya applications za kazi za walimu, akafeki, akatoa, akachukua karatasi akaweka jina lake, akabandika, akaenda akatoa photocopy. Kwa hivyo photocopy ikatoka kama ni jina lake.
Sasa ile ya, what do we call it? He didn't defile the girl, but there was bad touch. Hiyo ya bad touch na hii ya vyeti zikashikana.
Sexual harassment.
My friend, mchana peupe peupe. Hallelujah.
Amen.
Kaambiwa ambatana naye mpaka nyumbani kwake, na alikuwa anaiba vitabu.
Wow.
Yaani makosa yakawa mengi, mwenyewe mwenyewe akaondoka. Baada ya siku 3 tunamwona anafanya baa. Sasa anauza maji pale njiani. Sitakwambia ni wapi weza mtafuta. Weza enda kila mahali ukifika kuna uzwa maji barabarani. Ukaita Onyango, Onyango ataitika ukamjua. Lakini anauza maji njiani, wale wa kukimbizana na magari. Hallelujah.
Amen.
Nilisema siwezi amka usiku, badala niombe niwe nafikiria mtu mimi. Quality time for prayer.
Mm.
Alafu mimi niwe nasumbuana na mtu. Hey.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Simama kwa miguu yako.